Sasa chako kipi wakati mimi na wewe tumemalizana kule kwa matano? Wewe unataka kipi chako kipi yani? Hebu niachie mwanangu bwana. Wewe njoo chukua lako, wewe njoo mwache.
Sikiliza Bia, tengeneza ulipokosea, ila mimi na wewe hatutakaa chini sisi wawili tukazungumza chochote unless otherwise unieleze kila kilichojiri na ni nini ulimwambia James.
Nimeagizwa hapa mimi.
Na nani?
Na mzee. Kuna kazi kidogo hapa inabidi nije kuifanya. Kwa hiyo ameniita mimi kwa ajili ya kuja kutia nguvu. Kuna tatizo?
Ah, samahani kwa kukuuliza, lakini ni kwa vile tu mimi na wivu sana.
Okay, wewe utakusikia off. Vipi kuhusu mpenzi wako Tiara?
Nilikuwa naomba kwa sababu harusi yangu ya kwanza iliingia na mikosi, matatizo yakawa mengi.
Yeah.
Sasa naona labda hii harusi ya sasa hivi nisifanye harusi kubwa, nifanye tu harusi ndogo yenye watu wachache, yani tu kama ile private wedding tu basi mama. Yani nakuomba sana.
Bahari lake wimbi, upepo mingi mikiki, wimbi halibadilishi umuhimu wa bahari. Laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi wimbi, kuvuruga mikakati wimbi, kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi.
Yasmin,
Be.
naomba uanze kufanya maandalizi ya harusi ya kaka yako. At least in 2 weeks time awe ameshafunga ndoa.
Sawa.
Pokea. Pokea.
Mama anaomba kuongea na wewe. Ah, usijali.
Halo Hari. Ujambo mwanangu? Marahaba. Unaweza kuja nyumbani, nataka kuongea na wewe. Ah, sawa. Sawa. Mwanangu Jasmine. Mwanangu, naomba unisamehe. Najua nimefanya mengi, lakini leo nakuja mbele zako, naomba msamaha. Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe. James, pia na wewe baba, naomba unisamehe. Najua nimewakosea, lakini leo nakuja mbele zenu, naomba msamaha. Naomba maisha yarudi kama zamani.
Nisemeje? But I'm happy to seeing this.
Yes, my daughter. Mi nimekusamehe. Oh, you're so sweet. Thank you.
Mama, tunakupenda sana. Haitokuja kutokea tukakusaliti.
Asante sana.
Mama. Mama. Hebu amka kwa ndani.
Kwani saa ngapi baba?
Saa 4 sasa hivi.
Ah, bado mapema bwana. Hebu niwashe TV niangalie tamthilia yangu.
Alafu mama, nina habari njema.
Habari gani hiyo?
Mama Jasmine amenipigia simu.
Ah, jamani, yake mko na uhakika mwanangu? Au Jasmine kakuzuga?
Na uhakika mama.
Kasemaje?
Amesema kesho tuonane.
Haya.
Sasa uamini?
Ah, nitaamini mpaka ukienda huko ukirudi.
Haya mama bwana. Haya basi, ngoja mimi nikalale.
Haya bwana, wewe nenda kalale na mimi nazima TV hapa na kuja kulala.
Haya, usiku mwema mama.
Haya baba.
Okay, tofauti na kukuomba msamaha, kuna kitu kingine ambacho amekwambia?
Ndio.
Kinamhusu Harry, of course. Ni sawa.
Unajua alichoniambia?
Sijui, lakini kwa kukuangalia ni ishara tosha kwamba amekwambia kitu kizuri.
Uko sahihi.
Of course. Na mimi nilikwambia, lakini nilikwambia nitakusaidia na nitahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Even though wewe ulikuwa unaniona mimi kibaraka wa mama. Of course mama ananimudu, lakini na mimi nina engo zangu nikimkamata achomoki. Umeona? Now you're happy.
That's my bro. See?
I told you. Wow. Mimi napenda sana kuona unafurahi mdogo wangu. So now you get what you deserve.
Habari za saizi
Nzuri.
na mnaendeleaje hapa nyumbani?
Tujambo. Vipi honeymoon yenu?
Ilikuwa salama sana, kila kitu kilikuwa na vizuri kabisa. Na James na Tiara wapo ndani?
Wapo. Walikuwa wanakusubiri.
Nani?
Mimi hapa. Nana yuko huko?
Hayupo.
Hayupo kivipi? Nani mwanamume wake?
Nimeshakwambia hayupo mamangu, naomba unielewe.
Matano. Matano, usinichanganye. Kipindi kile Nana nimemtafuta kote, nimemkuta hapa kwako. Nana yuko ndani tu umekaa naye. Leo unasemaje hayupo, nani mwanamume wake? Sasa mimi naenda kuchukua Rabi polisi.
Sawa, nenda, afu mimi utanikuta hapa hapa nipo.
Unaona unavyojibu kijeuri eh? Si unaona eh? Yaani una uchungu hata chembe. No, nenda.
Yaani ulivyokuja hapa nashindwa kukuelewa. Umekuja kunielezea tatizo au umekuja kunitishia?
Nana nyumbani kwangu hayupo. Na akiwa hayupo yuko kwako, ndio maana nimekuja kwako.
Basi na mimi kwangu hapa hajafika.
Sitaki kuamini. Matano, nitakuvuruga wewe. Nitakuvuruga, nitakufunga.
We mama, sikiliza nikwambie. Mwanao kwanza nishaachana naye kitambo, afu usiendelee kunifuatilia fuatilia. Umenisikia eh?
Ah, basi utaona. Subiri.
Tiara amesema hivi, anapendekeza harusi yake iwe private, indoor. Hataki watu wengi, na pia ameshauri kwamba sehemu ambayo itafungiwa ndoa ndio hiyo hiyo ifanyike sherehe.
Basi itakuwa ni issue rahisi sana. Na tayari nishamwambia Hari, kwa hiyo atakuja na idea kibao.
Kwa hiyo ni wache yenyewe.
Yes, wewe tuachie sisi. Kila kitu kitakuwa perfect.
Sawa, it's okay.
Eh.
Na ulimwambia Hari kwamba nahitaji kuongea naye?
Yes, na anakaribia.
Okay. Sawa.
Karibu baba. Karibu sana mwanangu.
Asante sana.
Za siku.
Safi, shikamoo.
Salama kabisa, marahaba.
Salama mama.
Karibu.
Asante.
Siku nyingi umepotea baba.
Ah, safi mama.
Nimekumisi mwanangu. Karibu hapa kwako, karibu muda wowote unaotaka.
Asante mamangu.
Umepotea moja kwa moja.
Asante mama, asante sana.
Naona wakubwa wa shughuli mnapanga mambo.
Yeah mama, yani usijali, kila kitu kitaenda vizuri kabisa na kuhakikishia mama.
Nawaamini, nawaamini.
Na tena Hari amekuja na idea nzuri sana, naamini utaipenda.
Hebu niambie.
Surprise mama hiyo.
Asante sana jamani, karibuni.
Asante mama.
Basi sawa, karibu ndani. Karibu baba.
Asante mama.
Karibu sana. Karibu.
Shusha mkono. Shusha. Wewe Mr. Rando.
Mimi ndio.
Okay, sijakosea. Una kumbukumbu yoyote na chochote kuhusu kuna mtu uliomfanyia ubaya?
Mimi sina kumbukumbu kwa sana mtu yoyote.
Okay, sawa sawa. Nimetumwa kwa kukuonya na nimepewa na maagizo. Usijaribu kufanya kitu chochote kuhusu Bia. Ole wako ukijaribu. Mtu alipana kuhusu.
Safi. Sasa hakikisha hayo maua yanafanana na upande wa huku. Sawa eh? Na hiyo meza hiyo mtaweka upande wa huku. Alafu kuhusu taa mpaka usiku. Ndio hakikisha taa unaziweka ili pamelemete vizuri kabisa, yani pawake. Sawa? Hey.
Yaani umeni surprise jamani.
Kwa nini?
Sikutegemea kama takuta hivi tayari.
Unajua nimedamka asubuhi sana yani. Yeah, kwa sababu unajua leo ni siku ya sherehe.
Wow.
Kwa hiyo nataka nimalize mapema alafu na mimi nipate muda wa kujiandaa.
I like it kwa kweli.
Wewe unalala sana. Nikasema hata sikusumbui.
Lakini kumependeza sana sana sana.
At least, yeah.
Sio at least, at most. Vipi lakini uko poa?
Ah, kiasi. Tena afadhali umekuja. Yaani kwa kweli kichwa kinanigonga vibaya sana yani. Yeah.
Oh.
Yaani hapa naona yani sijui itakuwaje.
Pole.
Unipa raha. Na unajua kitu gani kingine kinanipa raha? Ni kwamba tangu tumeanza kuwa na tiara hatujapata upinzani wa aina yoyote.
Ya, ni kweli, lakini mimi wasiwasi wangu ni mdogo sana.
Upi?
Oh.
Ah, kaka.
Karibu.
Oh, anko.
Yes, uncle.
Ondoa wasiwasi kabisa. Ima yetu sisi bado iko imara. Na tunajua mambo yao siku mbili mbele.
Pole. Sasa tutafanyaje?
Asante. Hamna tatizo. Kwa sababu kila kitu nimeshamaliza. Umeona hapa kilichobaki tu ni unamalizia malizia. Alafu mimi naona bora niende nyumbani kwanza. Angalau niende nipate dawa alafu nipumzike kidogo. Then baadaye niweze kurudi.
Sawa, pole mpenzi.
Asante.
Utakuwa sawa?
Yeah, nitakuwa sawa.
Ukanywe pia maji mengi.
Sawa. Lakini unapaonaje?
Yeah, good.
I'm glad you like it.
Yes.
Alafu umependeza.
Oh,
Yeah, swaga si mchezo. Wewe bwana.
Thank you. Sasa mimi nasubiri sasa ukishaenda kuvaa ni kuone vile utakavyoonekana. Najua, si unajua sisi tuna damu ya nguo eh? Najua utakavyowaka.
Lazima tuwafunike.
Sasa mimi unaondokaje hata kuniaga jamani?
Hey, kama ndo njoo baby, sinakuaga.
Kama
Hey baby, unadeka.
sideki mimi dawa yako, si unaumwa? Ah, haya, bye.
Lakini sipako vizuri.
Yes, I like it.
Toka moyoni.
Yeah, kama ingekuwa mimi huwa ni blue inakuwa blue.
Kweli?
Jamani, jamani. Mbona mmezidisha rangi hiyo nyekundu? Na tulikubaliana kabisa kwamba hapa iwepo rangi ya green peke yake. So nice.
I'm looking good, huh?
Yeah.
Yes, always.
Oh, wonderful.
Anko anakuambia uzee mwisho Chalinze.
Dar es Salaam wote.
Vijana.
Jamani, mimi naenda kujiandaa.
Maliza.
Yes.
Ah, wow. Yeah, umeona eh? Very nice.
Wow, yes. Oh.
Ah.
Jamani, unajua muda unaenda.
Eh.
Mwenzangu Nana kuanzia majuzi simpati kwenye simu kama kawaida yake.
Ameamua kuzima simu.
Hatajua mwenyewe na ukichaa wake.
Na yeye anaona kwamba mnamsumbua bwana.
Nakuja. Mimi ashanichosha huyu mtoto. Nakuja sasa hivi shoga yangu.
Haya.
Ah, bwana sijisikii vizuri. Lakini kiukweli Jasmine anasisitiza kishenzi twende.
Babu, kama ujisikie vizuri sio lazima kwenda huko. Tukaushe, au sio mama?
Ndio hivyo mwanangu.
Basi ngoja nijaribu kumpigia simu.
Wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi laweza kuja kasi, wimbi kuvuruga mikakati, wimbi kuharibu yote hali. Ah, wimbi, wimbi, wimbi halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa amani. Unadhulumiwa mapenzi, unawekwa kwenye kitanzi kwa faida zao binafsi, na umma inakera. Halichagui lije lini na wala litakuja vipi, lenyewe ni kuathiri na kuondoa